Karibu sana katika sehemu ya 24 ya simulizi hii nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Maslin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712505163.
Yeah, ni Simulizi Mix.
Unaweza kuipata simulizi hii mwanzo mpaka mwisho kabisa kwa kulipia shilingi 300 tu kwa episodi moja. Cha kufanya, piga simu au tuma meseji kwenda simu nambari 0712505163. Sehemu ya 23 tulishia pale ambapo G-Master akiwa bado msituni, ghafla alikuwa chini ya ulinzi na mara akasikia sauti ikisema acha. Je, ilikuwa ni sauti ya nani na ni kwa nini ilisema mtu yule aache kumtaiti G-Master? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 24.
Unasikiliza Shujaa wa Taifa.
Ilikuwa ni sauti ya Director Owen akimkataza Santos ambaye ndiye alimwekea telo G-Master. Huyu ni mwenzetu. Nilikuambia ukimwona mtu yoyote mwenye mavazi ya jeshi, ndiyo sio mwenzetu, lakini mwenye mavazi ya kiraia kama huyu ni mwenzetu. Director Owen akazungumza. Santos akashusha silaha yake chini. Wakaungana na kuanza safari ya kuwatafuta wenzao, kwa sababu siku hiyo ndio siku aliyopanga na dada Fetidiva kwamba kutakuwa na maandamano ya wananchi.
Unasikiliza Shujaa wa Taifa.
Kwa hivyo walitakiwa wajionyeshe ili waweze kuungana na wananchi wale. Hatimaye wote wakafanikiwa kukutana. Mwanadada Tifa, Zarish, Barnabas, Santos, Director Owen, G-Master na makomando, Director Owen, G-Master, makomando pamoja na wananchi waliobaki wakakutana kwa ajili ya kupanga kuungana na wananchi waliopo uraiani kupigania nchi yao. Leo ndiyo siku ambayo nchi itaenda kwa huru. Kwa hivyo tunatoka hapa wote kwa umoja wetu na kuingia mtaani kuungana na wananchi wengine ambao leo wapo kwenye maandamano. Kulingana na strategy yetu, kila mji lazima ushiriki maandamano hayo yenye lengo la kumuondoa Banguli na Abame. Tumeelewana? Director Owen akazungumza huku akiwa amekusanya jeshi lake la ukombozi. Wote wakaitikia huku akiwa wenye furaha sana. Wakati huo huo, Director Owen akiwa anaendelea na mazungumzo yale katika kikao kile, mara mwanga mwekundu kuonyesha kwamba alikuwa kwenye target ya silaha ukatembea tembea kwenye kifua chake. Mwanadada Zarish ndiye pekee aliyoona mwanga ule, akashtushwa na hali ile, ndipo akajinyanyua kwenda kumsukuma Director Owen ili asiweze kudhuriwa na silaha ile, lakini kabla hajamfikia tayari risasi kutokea kwenye silaha ile ikaachiwa. Taharuki kubwa ikazuka katika eneo lile mara baada ya mwanadada Zarish kudondoka chini kutokana na risasi zile. Risasi zote zilizoelekezwa kwa Director Owen zilitua mgongoni kwa Zarish. Director Owen akatupa macho yake zilipotokea risasi zile, ndipo akamuona Izzy akitokomea eneo lile baada ya kuona shabaha yake haijafanikiwa. Director Owen akachukua bastola yake kusogea eneo la wazi kisha kuandaa kumlenga. Na kama unakumbuka, Director Owen ni mtunguaji mzuri sana. Kwa hivyo akafanikiwa kuachia risasi zilizotua kichwani mwa kijana yule bila kuomba maji. Izzy naye akawa amekata roho kabisa, na hilo likawa pigo kwa jeshi hilo lililokuwa likiongozwa na Director Owen, lakini haikuweza kuwazuia kuendelea na taratibu zao za kuikomboa nchi yao. Waliufunika mwili ule na kuweza kuuacha na kisha kuanza safari ya kuingia uraiani. Walipokuwa wakikutana na mtu yoyote mwenye mavazi ya kiskari, walikuwa wakishuti tu na kuendelea mbele kwa mbele kuelekea ofisi za mkuu wa mkoa yule. Director Owen, Tifa na Mokomando pamoja na Jimasta na Santos pamoja na Barnabas ndio waliokuwa wanaongoza maandamano yale, huku akiwa na silaha za moto. Nyuma yao kundi kubwa la wananchi waliokuwa wakiimba nyimbo za ukombozi ndio walikuwa wakija. Wananchi walihamasishika sana kupitia mitandao ya kijamii nao waliungana na kundi hilo kadri lilivyokuwa linakatiza katika nyumba za watu.
Simulizi Mix.
Ule uoga wa siku zote wa wananchi hao ukaweka pembeni, wakaamua kuungana na lao kuwa moja. Na hata Felix pia naye akiongoza kundi la waandishi wa habari wakaungana na kundi hilo kuelekea ofisi za mkuu huyo wa mkoa. Hadi wakafika ofisi hiyo ya mkuu, tayari wananchi kama wote wakawa wameshakusanyika katika eneo lile. Askari walijaribu sana kupiga mabomu ya machozi, lakini wapi, wananchi hawakuweza kabisa kutawanyika. Kwa hivyo wakabaki wakiwaangalia tu, maana kutokana na wingi wao basi wasingeweza kufanya lolote la kuwazuia.
Wananchi walikuwa ni wengi mno. Upande wa jiji la Ntovo na majiji mengine nayo yalifanya vile vile, na hiyo ilikuwa ni kwa kupitia ushawishi wa mwanadada Fetidiva kutokea mitandaoni. Maandamano hayo kwa jiji la Ntovo ndiyo yalikuwa funika mno, mara wananchi wote waliungana na kwenda kujirundika nje ya ofisi ya waziri wa mambo ya ndani, yani Bwana Roberto Banguli. Askari walijaribu sana kuwazuia wananchi hao wenye hasira, lakini baada ya wananchi hao kuwahamasisha askari hao, nao wakajikuta wakiungana na wananchi kushinikiza mkubwa wao Jenerali Ambambe na Banguli waachie nchi haraka iwezekanavyo. Hakika Banguli hakuwa na ujanja hata chembe. Aliamua kujifungia ndani ya ofisi yake kujaribu kutafuta njia ya kuwakimbia wananchi wale, na kila alipochungulia dirishani kuangalia nje, alikutana na kundi lukuki la wananchi hao waliokuwa na hasira kali. Alitamani hata ardhi ichimbike adumbukie, na alijilaumu sana kuendelea kubaki ndani ya nchi hiyo kipindi maandamano yalikiendelea. Kupuuza kwa wananchi wake aliowazoea kuwa siku kwamba wana lolote ndilo lilimponza na kusababisha kuendelea kuwepo mpaka muda huo ndani ya ofisi ile. Na upande mwingine naye Jenerali Ambambe pia ilikuwa ni patashika, kwa sababu wanajeshi wake mwenyewe pia walimgeuka na kuimbia nyimbo za kujiuzuru kwa kiongozi ule, naye akabaki tu tumbo joto. Mwanadada Tifa baada ya kuhakikisha kwamba wananchi wa Kitibi wameshafanya lile alohitaji kulifanya, hakuona tena umuhimu wa kuendelea kuwepo pale.
Unasikiliza Shujaa wa Taifa.
Kwa hivyo akamshawishi Director Owen waende Ntovo, sehemu ambayo mbaya wake alikuwa anapatikana. Lile wazo la kulipiza kisasi cha mauaji ya hayati baba yake lilimwingia moyoni mwake. Director Owen ya kupinga. Kwa hivyo wakaanza safari ya kuelekea katika jiji hilo la Ntovo. Walichukua gari ya mkuu wa mkoa aliye ofisini mwake na kuondoka, wakiwaacha makomando na wenzao wengine pamoja na wananchi wenye hasira kali katika mji ule. Mwanadada Fetidiva naye hakuna umuhimu wa kumwacha mtu aliyesababisha mauaji ya mama yake, na kuona kabisa umuhimu wa kumwacha Banguli aendelee kuishi. Kwa hivyo alifunga safari kutokea mji wa nchi ya Kinte kuelekea Ntovo kwa dhamira ya kulipiza kisasi. Director Owen pamoja na Tifa walifanikiwa kufika ndani ya jiji la Ntovo, na breki yao ya kwanza kabisa ilikuwa ni katika ofisi ya mkuu wa majeshi ya nchi hiyo. Walifanikiwa kupokewa na wanajeshi wote nje ya ofisi ile wakishinikiza kiongozi huyo ajiuzuru.
Simulizi Mix Entertainment.
To follow Instagram at Simulizi
Wanajeshi wote wakawashangilia Director Owen pamoja na Tifa baada ya kuwaona.
Yeah, tunagusa hisia zako.
Mix.
Zilikuwa ni sauti tu za kuwashangilia makomando wale wawili. Sauti za wanajeshi wale zilikuwa zinapazwa kumshangilia Director Owen, naye akafurahi sana kusikia vile. Wanajeshi hao wakamkimbilia na kumbeba Director Owen juu juu, huku akiendeleza sifa kwa kijana yule. Walikuwa wanamuita shujaa. Lakini Tifa pia akabaki akifuta machozi tu ya furaha kwenye mashavu yake. Hakuamini kabisa kama ipo siku itafika watakamilisha lile lililokuwa likimkereketa. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 24 ya simulizi nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa.
Kwa simulizi zaidi tembelea na subscribe katika YouTube channel ya Simulizi Mix.
Je, nini kitaendelea? Kwa hayo na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 25 ya simulizi nzuri iitwayo Shujaa wa Taifa. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix pamoja na ile ya Simulizi Mix 5 in 1. Mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ijayo ndani ya Shujaa wa Taifa.
Simulizi Mix. Simulizi Mix Entertainment. Tunagusa hisia zako. Oh, yes, tunagusa hisia zako.
Simulizi Mix